Hello guys, saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian and guys, we nawaambia hii mwaka sijui imekuwaje kwa Wakenya guys. Like hii mwaka yani hata haijafika kuota, lakini Wakenya tumeomboleza, tumeomboleza, yani tumeomboleza ni kama kuombolezea miaka 10. Tulianzia hii mwaka wanawake kuuliwa, sijui kifo za zilikuwa za Airbnb, tukaanzia hii mwaka tena hizo makifo mingi zikapita tena. Hii mwaka tukakuja tukapoteza huyu mkimbiaji Kelvin Kiptum. Hii mwaka ikaendelea hivyo, na leo guys, imekuwa siku ya kuomboleza sana pale Mount Kenya, Kirinyaga, Mwea, ambapo kumekuwa na mazishi ya watu 17 guys. You can imagine venye hawa watu like the family, the pain yenye family wanapitia guys. Watu 17 yani walikuwa wengi hadi wakawekwa kwa mochari mbili. You know side za manyumbani huko mochari sometimes zinakuanga kidogo cause utapata tu mtu anakufa mmoja mmoja, so hakunanga zile mochari kubwa eti kama Nairobi venye ziko kubwa. Mochari za nyumbani hukuwa kidogo kidogo, so hawa watu walikufa wote once 17 hadi wakawekwa kwa mochari mbili, hivyo ndo inasemekana. Hawa watu inasemekana waliuliwa na pombe na ambayo ni pombe kufanyiwa uchunguzi ilipatikana iko na sumu. Unajua pombe kuna hiyo kuna venye inapitishangwa, yani kila kitu before ikuliwe na binadamu Kenya inapitishangwa na KEBS. Ndio kitu ikuliwe, kuna mahali inapitishangwa. Kama Kenya vitu zetu ndo tukule ama ndo vitu zetu zitufikie sisi kama wananchi, zinapitianga kwa yani zinapitianga kwa mikono ya hao watu hujiita KEBS. Ukiangalia kila kitu Kenya utapata iko na muhuri ama stamp ya KEBS. KEBS inamaanisha Kenya Bureau of Standards, yani standards for quality life. They make sure that anything yenye binadamu ako kwa hiyo nchi amekula ni kitu imefanyiwa uchunguzi vizuri. Kama ni pombe zenye ziko kwa kaunta zinauzwa kule kwa mbaa zimepitia kwa KEBS, eh? Kenya Bureau of Standard. Nimewambia ina make sure that tumekuwa na standard for quality life, vitu mzuri mzuri ndo zinapatikana. So hawa watu inasemekana walikunywa pombe side za Kirinyaga, Mwea, hiyo ni Mount Kenya region. Walikunywa pombe na ambazo ni pombe zinatengenezwa kwa vijiji hizi kina chang'aa. Tumeona sana kama chang'aa haijaangaliwa na mtu yeyote, haijapitishwa na Bureau, KEBS, haijapitishwa na any haijafanyiwa uchunguzi eh. Unasikianga watu wamekunywa chang'aa wamepotea macho, watu wamekunywa chang'aa ndo hao wameanza kufura mwili kidogo kidogo, mtu anakufa. Hawa Kenya wenzetu walikunywa hizo pombe zimetengenezwa kwa kijiji. Okay, na hii pombe ikasemekana haikuwa unaona madaktari wakisema watu wamekunywa pombe iko na sumu, si eti kumaanisha mwenye kuuza hiyo pombe alichukua sumu akaweka pale ndani. Hapana, ni kumaanisha hiyo pombe kuna venye ilitengenezwa kidogo, madawa zikakuwa mingi. Unajua inatengenezwa na madawa, hizo chemicals zikakuwa mingi eh, unaweza pata waliweka kitu mingi kuliko ingine, na since hakuna daktari wa kupitisha ile pombe, wenzetu wakauziwa na wakaweza kupoteza life zao hapo kwa hapo. Hata nyama ikipelekwa kwa butchery lazima daktari akuje aangalie hiyo nyama. Mnapatanga tu mbuzi imeinamishwa kwa butchery, lakini hamwezi uziwa kwanza, manake daktari hajakuja haconfirm if the meat iko safe kwa binadamu. So hawa watu waliconsume pombe na ambayo haijaangaliwa kama iko safe for them, for their health, na wakapoteza maisha yao guys, eh. Tuombee watu wa Kirinyaga sana, manake nimeona video za huko ni majozi, yani ni kuomboleza, yani zile vilio ziko pale guys ni mingi sana. Manake mimi pia nimeshangaa ni kifo za uchungu, manake nimeshangaa. Unaona pale mwanamke wa 1951 ako pale ameuliwa na ile pombe, mtu wa 1963, 1954, 1952, 1950, like wale watu wameuliwa na ile pombe guys, si watu wadogo wadogo, ni watu wazee, ni watu wazee na ambao ni wazazi wa watu, ni watu wazee na ambao ni shosho manguka za watu hivyo. Sijaona mtu wa 1990s pale, sijaona hata 80s, ni ngumu, yani ni watu wa kitambo wako pale.
Nimeshindwa 1951, mama wa 72, 73 years. Tuwaombee sana watu wa Kirinyaga, najua wanapitia hard time. Mungu awapee amani. May God wipe away your tears. You know guys, some pains hazishangi. Kuna pain ambayo na haishangi, we have to learn kuishi na hiyo pain. Kuna pain zingine kwa hii life unaweza anguka pale ugongwe kidole, hiyo kidole ipone, uchungu imeisha. Kuna pain nyingine unaweza fanya kitu kidogo, hiyo pain imekwisha. Lakini kama guys, kuna pain na ambayo haishangi, ni pain ya kukufiwa na mpendwa wako, mtu na ambaye ulikuwa unampenda, mtu na ambaye alikuwa karibu na wewe. Hiyo pain haiendangi bali haiishangi. Chenye unafanyanga ni kuomba Mungu, unamwambia Mungu, nisaidie kuishi na hii pain ambayo niko nayo. So guys, ukiomba remember watu wa Kirinyaga kwa maombi yako, manake wanapitia hard time leo, ikiwa siku ya kuzika wapendwa wao, wazazi wao, mabwana zao, family member wao. It's painful. Hata tumeona deputy inaitwa Riggy G, inaitwa Gachagua, nimemwona ako kwa ile mazishi na nimeona na ametoa speech pale. Nimeona wabunge tofauti tofauti wako pale kwa ile mazishi. So tuwaombee sana guys, it's not easy. Si kama imagine kama mtu mmoja anakuumanga, like unaumangwa na kifo ya mtu mmoja hivi ukizika. Now imagine kijiji moja inazika 17 peoples, ambapo kuna hadi wanawake hapo ndani, kuna wanaume, na nimewaambia wale watu ni watu wazee wazee wazee. Sijaona mtu mdogo mdogo kwa ile mazishi, like kwa hizo jeneza, manake walikuwa wanaonyeshwa huyu ni fulani, born in this year, sunrise, sunset, misalaba zimewekwa pale na pia wameweza kuzikwa na jeneza zinafanana. So utaona tu wakati mtu alizaliwa, wakati alikufa, they died all the same day, wote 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 guys, it's so sad. Unaona venye base za pombe zinajanga, hmm? Base za pombe na muguka unaendanga unapata zimejaa watu mapema. Sasa imagine venye mnajanga kwa hiyo base ya chang'aa hivyo, nyinyi wote mumeuliwa na hiyo pombe, si ni uchungu? Alafu guys nikimalizia, say no to hizo pombe kienyeji kienyeji, say no to any ulevi cheap cheap. Hizo ulevi cheap cheap zinamaliza watu, zinafanya watu wabaki mayatima, wengine wabili wajane, wengine wabaki like, zinaharibu watu sana hizo pombe cheap cheap. If you can't afford quality beer, pombe mzuri na ambayo haitadhuru afya yako, ile pombe yenye wanasemanga don't drink and drive. Pombe yenye wanasemanga don't drink and drive ni ile pombe yenye iko qualified kukunywa na binadamu. Kama hauna pesa ya kuafford hiyo pombe, kindly wachana na mambo za hizi chang'aa sijui nini hizo vitu. Hata siku hizi mambo na busaa watu waliacha guys, because zile mapombe za kienyeji kienyeji za manyumbani mababu zetu walikuwa wanaishi kutengeneza, hizo pombe zimeisha. Siku hizi watu wanauza sumu. Unasikia sijui wameweka dawa, sijui ARV, sijui wameweka dawa gani, sijui pombe mzuri ziliisha guys. Sahii kitu imebaki, enda kunywa pombe ya qualified, ile iko na huko. Wewe kutoa pesa mingi, nunua pombe ikuleweshe ulale, si eti pombe ikuleweshe ukufe, si ndio? Tukue safe. Hizi pombe zingine quality, hizo pombe unless ukunywe ulewe na udrive ufanye accident ukufe, hiyo pombe iwezi kuua, bora umeshiba. Lakini sasa unaenda unakunywa kachang'aa, hata kama ulikuwa umeshiba aje, kana kufanya kipofu kidogo kidogo, kachang'aa kamekuua kidogo kidogo, unaona kijiji mzima inazika watu 17. It's so sad guys, let's pray for them. Watu wa Kirinyaga nimesema, na huko side za Mwea, Mount Kenya region, tuwaombee sana wanapopumzisha wapendwa wao, si ndio? And thank you so much for watching and kindly make sure you subscribe, you share and comment. Bye.